Taarifa ya maendeleo ya zahanati ya Ndandalo kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava tarehe 28 mwezi wa 8 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, zahanati ya Ndandalo ipo kata ya Ndandalo ndani ya mamlaka ya mji mdogo Kyela. Mradi huu ni moja kati ya miradi iliyofunguliwa na Mwenge wa Uhuru 2023 tarehe 8 Septemba. Aidha, zahanati ya Ndandalo inahudumia wakazi wapatao 15,268. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, gharama za mradi huu umegharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 141,243,360, ambapo fedha hizo zinatokana na vyanzo vifuatavyo: wananchi Tanzania shilingi milioni 11, wadau mbalimbali milioni 4,743,360, mfuko wa jimbo shilingi milioni 5, mamlaka ya mji mdogo shilingi milioni 60, ofisi ya mkuu wa wilaya 500,000, mfuko wa kakao shilingi milioni 30 na halmashauri ya wilaya shilingi milioni 30.
Oye! Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, tupo katika zahanati ya Ndandalo. Ndugu kiongozi, mradi huu ulizinduliwa na Mwenge wa Uhuru 2023, lakini katika mbio hizi za Mwenge za 2024 tungependa uje uone maendeleo ya mradi huu ili uweze kuona ni jinsi gani miradi ambayo imezinduliwa 2023 inaendelea kufanya kazi. Sambamba na hilo, katika sehemu hii pia utaweza kuona makala inayoonyesha miradi mbalimbali iliyozinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi kupitia Mwenge wa Uhuru 2023, jinsi ambavyo inaendelea kutekelezwa katika wilaya hii ya Kyela. Tumekuleta katika mradi huu kwa sababu mradi huu ulikuwa ni kipaumbele kwa wakazi hawa wa hapa mjini Kyela, kata hii ya Ndandalo. Na zahanati hii ilikwenda kupunguza msongamano katika hospitali yetu ya wilaya, ambapo tulikuwa hatuna zahanati hapa. Watu wote katika kata hizi takribani 4 wote walikuwa wanakimbilia kupata huduma katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo kuwepo kwa mradi huu hapa katika kata hii ya Ndandalo umekwenda kupunguza msongamano, kwa sababu huduma zote za kiafya ndogo ndogo ambazo sio kubwa zinapatikana hapa katika zahanati hii ya Ndandalo.
Hawazipati hapa, wanakwenda kuzipata hospitali ya wilaya, sasa wanazipata hapa hapa. Maanake tumeongeza uendelevu na upana wa huduma hizo. Kwa hiyo hapa tumeona kama ulivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wanaendelea kupata huduma, tunaendelea kuhifadhi vizuri mazingira, na zile huduma ambazo walikuwa hawazipati sasa wanazipata katika eneo la karibu, uendelevu. Safi. Lakini pia tumeenda kwenye tenki la maji. Pale pana mambo mawili. Moja, tuliweka jiwe la msingi. Tumefanya uendelevu, mradi umekamilika. Tumezindua, wananchi wanapata huduma. Very excellent. Mwenge wa Uhuru oye. Ndio dhana hiyo. Ndio maana Mwenge wa Uhuru umesema tupite kwenye miradi ambayo mwaka jana ilipitiwa, tuone namna ambavyo inaendelea, inavyoendelea kuwa maintained na kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia kuona uendelevu wake baada ya Mwenge wa Uhuru kupita. Kwa hiyo hongereni sana, na tunataka hata tunapopita saizi watakuja wengine mwakani, miradi ambayo tutaweka mawe ya msingi ikamilike, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wananchi wapate huduma, na Mwenge wa Uhuru unakuja kukagua hizo huduma kupitia miradi hii ya maendeleo, utekelezaji wake. Kwa ile ambayo tunaweka mawe ya msingi ikamilike kwa wakati ili wananchi waanze kupata huduma, na ile ambayo tutakuwa tunazindua ikipata ithibati ya Mwenge wa Uhuru kwenye mbio hizi, na iendelee kutunzwa, lakini pia kuwe na uendelevu kwenye miradi hiyo ili wananchi wengi zaidi pia waendelee kupata huduma kupitia miradi hiyo ya maendeleo. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Basi tupite tuone huduma zinavyoendelea kutolewa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeridhika kwamba kazi hii mnaendelea.